Alichana shati la baba ntilie, akaziona tatuu zilizotapakaa nyuma ya mgongo, akaogopa kinoma. Kwa sababu tatuu alizoziona ni tatuu za mshikaji mmoja hivi tajiri aliyefanyaga mauaji ya kutisha. Miaka 15 iliyopita baba ntilie aliua panyarodi zaidi ya 1000. Kila mtu mtaani alimuona shujaa. Serikali ikamfunga jela kwa miaka 15. Siku chache zilizopita aliruhusiwa kutoka jela, akaja kupokelewa na gari 15 kali sana. Sekretari wake akamwambia kwa miaka 15 yote wamekuwa wakifuata ushauri aliyokuwa anawapa akiwa ndani ya jela na kampuni yao inafanya vizuri sana. Kila mtu kazini anamsubiri mshikaji kwa hamu aje aendeleze gurudumu ili kampuni lao liendelee kupata faida zaidi na zaidi. Jamaa akamwambia sekretari alivyoenda gerezani miaka 15 iliyopita mke wake alipata ujauzito. Jamaa alimwahidi mke wake akitoka gerezani ataishi maisha ya kawaida ili kulinda usalama wa mke wake na mtoto wake. Sekretari akajaribu kumbembeleza jamaa arudi kazini. Jamaa akakataa, akamwambia sekretari anapofanya biashara ahakikishe anatumia akili sio moyo. Akabeba zake mabegi akarudi nyumbani. Alipofika nyumbani kwake alikuta binti yake anabishana na waifu wake. Mke wake alimtaka mtoto wake akampokee babake anapotoka gerezani. Mtoto wake akamwambia simpendi baba. Jamaa alivyoingia ndani mke wake alimwambia binti, mwamkie babako. Binti akamwangalia jamaa kisha akaondoka kwa hasira. Mke wake alikuwa anamfuata binti ili akamfokee. Jamaa akamwambia waifu wake mwache aende. Naelewa kwa nini mwanangu ananichukia. Nimeshindwa kutimiza majukumu yangu kama baba. Nitahakikisha napambana kufidia muda wote nilioupoteza. Siku moja binti yangu atanipenda tena. Mke wake akamfariji jamaa, akamwambia hasira za binti yake hazitokani na ujio wa baba yake tu, zinachangiwa na kinachoendelea shuleni kwao. Shule yao imeingia mkataba wa mgahawa na mmiliki mpya ambaye ana roho mbaya kichizi. Anawauzia wanafunzi chakula kilichoharibika. Wanafunzi na wazazi wamejaribu kumshtaki mmiliki wa mgahawa mpya serikalini. Kwa kuwa jamaa ana connection, wanafunzi wote waliomshtaki walifukuzwa shule. Jamaa alitamani sana kumfuata mmiliki wa mgahawa akamchezeshea kichapo, lakini kwa kuwa alimpromise wife wake kwamba hatafanya vurugu, akaacha. Kesho yake jamaa akatengeneza banda dogo nje ya geti la shule, akawa anawauzia wanafunzi chakula chenye ubora kwa bei rahisi. Jamaa alipata wateja wengi sana. Wanafunzi wengi walikisifia chakula chake kwamba ni cha bei rahisi na kina ladha nzuri sana. Walimuomba jamaa asiache kuja. Jamaa alipomwona mtoto wake na marafiki zake wanapita karibu na banda, akachukua chakula kizuri alichokiandaa kwa ajili ya mtoto wake, akaenda kumpelekea mtoto wake hicho chakula. Mtoto wake alimind kichizi kwa kuanzisha biashara shuleni kwao. Akamwambia, ujio wako hapa umesababisha marafiki zangu wote wajue kwamba nina baba ambaye amewahi kwenda jela. Jamaa alijisikia vibaya sana. Akachukua vyakula vingine viwili akawapa marafiki wa mtoto wake ili wale kwa pamoja. Akajua kitendo hicho kitatuliza hasira ya mtoto wake. Mtoto wake alikasirika zaidi, akamwaga chakula chini, akaondoka kwa spidi kwa hasira. Jamaa akainama kwa ajili ya kusafisha barabara. Wakati jamaa kainama, watu kadhaa wakaja wakaanza kuvunjavunja meza na vibanda vilivyokuwepo pembeni. Mmiliki wa mgahawa alikasirishwa sana na ujio wa jamaa. Biashara yake imesababisha wanafunzi siku hizi hawaendi kabisa kununua chakula kwake. Amewalipa vijana waje wafanye vurugu. Jamaa hakutaka ugomvi kabisa. Ili kulinda heshima ya binti yake, aliomba aachwe, akusanye vitu vyake aondoke. Mmiliki wa mgahawa alikuwa ni mkorofi kwelikweli, akampiga teke mshikaji akaanguka. Akamwambia mshikaji, umeniharibia biashara yangu, siwezi nikakuacha uende kirahisi. Lazima uvune ulichopanda. Akawaambia vijana wake, mwageni chakula chote. Vijana wake wakaanza kazi ya kumwaga chakula, chakula kingine wakamwaga chini, chakula kingine wakamwagia mshikaji. Jamaa alikaa kimya, hakusema chochote. Mmiliki wa mgahawa akaanza kumtukana mshikaji matusi ya nguoni, kitu ambacho ni kama kuchezea sharubu za simba. Baada ya kuona jamaa anadhalilika kwa muda mrefu, mtoto wake akaamua kuingilia kati. Kilichokuwa kinasababisha amchukie sana baba yake ni kwa sababu baba yake alimwacha mama yake amlee peke yake. Wahenga wanasema damu nzito kuliko maji. Alipoona babake anatukana kwa muda mrefu, akaingilia kati, akaanza kutukanana na ule mmiliki wa mgahawa. Akamwambia mmiliki wa mgahawa, wewe ni waki, ndio maana watu hawataki kula chakula chako. Mmiliki wa mgahawa akakasirika, akawaagiza vijana wake wamkamate huyo binti wampe adhabu. Jamaa alipoona mtoto wake anavutwa nywele alikasirika kichizi. Alikuwa tayari kuvumilia kila aina ya manyanyaso, mateso na masimango, lakini sio mtu amtukane wala kumgusa mtoto wake. Jamaa alikasirika, akaanza kuwachezeshea vichapo vichapo. Vijana kadhaa wakamkimbilia ili wapigane naye. Katika purukushani za kupigana, kijana mmoja akachana shati la mshikaji, matatu kama yote yakaonekana nyuma ya mgongo. Mmiliki wa mgahawa alivyoziona tatuu akatetemeka sana, aliogopa kichizi. Akachukua simu akampigia rafiki yake ili kujua kama muuaji wa maelfu ya mapanyarodi ameachiwa kutoka gerezani. Kwa kuwa jamaa alikuwa ameshamwambia sekretari wake ahakikishe taarifa zake za kutoka gerezani hazimfikii mtu yoyote, mmiliki wa mgahawa aliambiwa muuaji bado yuko gerezani. Mmiliki wa mgahawa akafurahi kusikia kwamba huyu baba ntilie anamuiga tu yule mshikaji muuaji, sio muuaji wala nini. Mmiliki wa mgahawa akampiga picha mshikaji, akamtumia sekretari wa jamaa, akasema kuna mshikaji huku mtaani anamuiga bosi wako, kachora tatuu kama yeye. Sekretari alikuwa yuko katikati ya kikao na wafanyakazi kibao wa kampuni. Alishtuka kichizi alipopokea picha inayodai kuwa kuna mshikaji anaigiza kuishi maisha kama ya bosi wake.
Akagundua kuwa kuna kitu hakiko sawa, kuna watu wanavuruga amani kwenye maisha mapya ya bosi wake. Akatuma vijana waende wakamsaidie. Upande wa pili, binti akampigia magoti mmiliki wa mgahawa. Naomba mwache babangu aende, babangu afahamiani na tajiri yoyote hapa duniani. Hizo tatu za mgongo zimefanana tu kwa bahati mbaya. Mmiliki wa mgahawa akaendelea kukaza, sitamwacha babako aende hadi sekretari aje hapa nilipe mimi pesa. Akamsukuma mtoto wa jamaa, mtoto wa jamaa akarudi akamshika miguu, akamwambia babake, baba kimbia. Jamaa alivyoona mtoto ameanza kumjali, alikuwa na huzuni na furaha kwa wakati mmoja, akampiga mshikaji teke, akamnyanyua binti yake akamwambia, nilidhani kuficha uhalisia wa maisha yangu kutafanya wewe na mama yako muwe salama. Nimegundua nilikosea sana. Kuanzia sasa nitatumia ujasiri wangu ili hawa watu wasitutukane tena na kutuonea. Sasa nataka ujionee kwa macho yako ni jinsi gani babako anadili na watu wabaya. Oya, jamaa akaanza kuwachezea kichapo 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 kichapo, rusha watu, vunja vunja watu miguu. Mmiliki wa mgahawa alidondoka chini, akapata tabu sana kuinuka. Akainuka akachukua fimbo ile, anataka kumpiga mshikaji na fimbo, mshikaji akadaka fimbo akaivunja vunja. Wakati hayo yote yanaendelea, wanafunzi wakawa wanashangaa kinoma. Magari yakaanza kupiga honi, magari fulani hivi makali mengi yakafika eneo la tukio. Sekretari akashuka kwenye gari akiwa na vijana wake. Mmiliki wa mgahawa akamkimbilia sekretari akitegemea sekretari atamlipa hela kwa kumkamata mtu ambaye anaigiza maisha ya bosi wake. Je, mmiliki wa mgahawa atafanywa nini na sekretari? Je, binti atafanya nini baada ya kugundua kwamba baba yake ni tajiri mkubwa sana? Usikose kufuatilia sehemu ya pili ya kisa hiki cha kusisimua. Asante sana kwa kuitazama FredFlix. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipopenda usicomment, usishare, usilike, usisubscribe. Simu ni ya kwako, bando ni la kwako, sikupangii nini cha kufanya. Asante sana kwa kuwa nami hadi sasa. Toa maoni yako hapo chini, niambie nini kiongezwe, nini kipunguzwe kwa ajili ya kuboresha chaneli hii, na pia niambie ungependa ni tafsiri movie gani nyingine, na mimi nitapita nayo kwa Kiswahili kabisa hapo. Lakini kama unapenda movie ndefu, sawa, kama unapenda movie ndefu, kuna movie inahusiana na jamaa ambaye alitembea na wadada watatu kutoka kwenye familia moja. Unataka kujua ilikuwaje, utaitazama, iko hapo chini, ni ndefu. Na pia kuna movie nyingine ndefu ambayo inahusiana na mchungaji ambaye alipendwa na dada mwenye pepo la ngono. Unataka kujua ilikuwaje, movie iko hapo chini. Lakini pia kuna movie nyingine ndefu ambayo inahusiana na dada ambaye alimtuma rafiki yake mwenye bonge moja la mshepu akamtege mme wake ili apime kama mme wake ni mwaminifu au la. Kilichokuja kumtokea hutaamini. Movie zote hizo ndefu ziko hapo chini. Lakini kwa wale ambao wanalalamika kwamba huwa siposti part 2, part 2 zinakuja jamani, muwe tu wavumilivu, muwe na subira, zinakuja part 2 zote. Nisha post part 2 moja hapo kwa haraka haraka ambayo inahusiana na dada ambaye alikuwa analingia uzuri wake. Mwisho wa siku alikuja kuumbuka. Kuna part 2 kadhaa nimeziposti hapo, ziangalie vizuri, ziko hapo chini. Asante sana kwa kuitazama hii hadi sasa. FredFlix TZ ndio sehemu pekee ya kupata burudani ya movie za Kiswahili zilizotafsiriwa vizuri.